Niseme tu tumemaliza raundi ya mwanzo. Ni kama sisi kamati ya waamuzi tumekaa na waamuzi wetu na kuangalia yale makosa yaliyojitokeza katika raundi ya mwanzo na tumeweza kuyafanyia kazi, na nafikiria kesho tunaingia katika raundi ya pili kabisa. Kwa hiyo tumejipanga yale yaliyojitokeza mwanzo yasitokezee tena. Chengine tumeona changamoto kubwa kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimekuwa vinatolea maneno waamuzi wetu, ambacho sio kitu sahihi. Tukianza na kama klabu ya Black Sela kwamba makocha wao tunataka tuwaite ili waweze kujirekebisha, kwa sababu wao wanatakiwa deal na timu yao, lakini wasidili na timu ya waamuzi. Kwa hiyo tumeona klabu hii sana inazungumza na waamuzi, na tutawaita makocha wao kuja kuzungumza nao ili tujue kama wana tatizo, basi waje watueleze sisi kamati ya waamuzi na kulichukulia hatua. Na wengine ni timu ya mafunzo ambao vile vile wana kasoro kama hiyo walikuwa nao makocha wenzao wa Black Sela, na wao sana wanadili na waamuzi wetu, ambacho sio kitu sahihi. Wao wanatakiwa washughulikie wachezaji wao na sio kuwagomba waamuzi. Na tumeona kwamba katika raundi ya mwanzo kwamba timu ya Black Sela kocha wake ni nalijua kwa jina la umaarufu tu ni Machupa, ameweza kupewa yellow card. Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba ni kosa kubwa sana kumuona mwalimu wa mpira anapewa yellow card. Kwa hiyo hichi kitu mimi naambia walimu wangu wajirekebishe. Na chengine tumeona yellow card kwa upande wa Unguja huu mzunguko round ya mwanzo tu kwamba tuna yellow card 24 ambao huu mzunguko wa mwanzo tu. Kwa hiyo pia nawaambia makocha wazungumze na wachezaji wao. Kwa hiyo kadi hizi zitakuja kuwa kosti. Pemba bado, lakini nitaletewa nazo hizi za Unguja tu. Na kinara wa yellow card mpaka sasa hivi ni timu ya KMKM ambao katika mchezo wao mmoja wamepata yellow card 4. Kwa hiyo na wao wanatakiwa kidogo wawe na busara wachezaji wao. Yellow card baadaye zinakuja kuwa kosti. Chengine labda cha mwisho tu mimi niseme kwamba vilabu vyote vijirekebishe katika haya, na sisi tutajitahidi kuwarekebisha waamuzi wetu ili wafuate sheria 17 na ya 18 inatakiwa ni busara. Cha kwanza mimi kwanza natoa elimu kwa mashirika, sijui makampuni, waandishi wa habari, wanapokuwa na mashindano yao basi wayalete kwa kamati ya waamuzi tuyajue official, na sisi tutawapangia waamuzi wa kuchezeshewa hizo mechi zao. Lakini sisi tunachokipinga kwa mwamuzi wetu kutoka bila ruhusa kamati ya waamuzi kwenda kuchezesha hilo pambano. Na isitoshe mwamuzi huyo huyo siku ambayo alienda kuchezesha pambano alikuwa tayari ameshachezesha mechi ambayo ya ligi kuu ya PBZ Premier League, na isitoshe akaenda kuchezesha mchezo wa awali ambao ulichezwa hapo hapo Mau. Baada ya kumaliza dakika 90 akachezesha mchezo mwingine ambao umeanza saa 3 za usiku. Kwa kweli hichi sio kitu kizuri kwamba mwamuzi mmoja ndani ya siku kuanzia saa 10 kachezesha mechi mpaka saa 5 za usiku, kitu ambacho hakiko sahihi. Kwa hiyo sisi tumemwona huyu mwamuzi kwamba yeye hana nidhamu. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mchezo wetu kweli ambao uliochezwa jana, na tumempanga mtu mwingine, na kwa kweli kwanza tunampumzisha mpaka hii raundi itakapomaliza raundi ya pili, na tayari tumemtaka alete maelezo na ametoa maelezo yake. Kwa hiyo sio kwake yeye, kwa mwamuzi mwingine yoyote ambapo Premier League inachezwa akaenda kushiriki mabonanza ambayo kama sisi kamati ya waamuzi hatuyajui, mwamuzi huyu sisi tunampumzisha kwa sababu amekosa nidhamu. Na chengine kwamba watu waje wakae na kamati ya waamuzi ili kuweza kuwapangia waamuzi. Tunao waamuzi wa kutosha ambao hapa kwenye Premier League hawajagusa, ambao tunasubiri wao watakuja kuchezesha mechi za kanda. Kwa hiyo hawa wanastahiki kuchezesha mabonanza na kuchezesha michezo ambayo ilikuwa haina umuhimu wowote kama mechi za kirafiki. Kwa hiyo sio ambayo mwamuzi ambao sasa tunamtegemea kuchezesha Premier League alafu mwamuzi huyu anaenda kucheza mabonanza matatu. Kitu hicho sio sahihi. Hata siku ya pili angekuja hapa angekuja na uchovu, angetuharibia mchezo wetu. Anaitwa Ali Ramazan ambaye maarufu anaitwa Mwanawe Kibo. Ali Ramazan au Ali Kibo. Huyu ambaye ndo tumemtoa kwenye raundi hii, na raundi inayofuata atakuwa hayumo.